Siku moja wanyama walikusanyika kwenye msiba wa nyati aliyeuawa kwa risasi na binadamu. Baada ya msiba, ng'ombe wakasema kwa kejeli, "Nyati, njoo ufugwe na binadamu kama sisi utalindwa." Lakini nyati wakawajibu, "Je, mmesahau jinsi binadamu anavyowapa kazi ngumu za kilimo? Na mkifika bucha, nyama nyingi ni za nani?" Punda naye akamcheka pundamilia. "Bora mimi nilindwe na binadamu, wewe kila siku unaliwa na simba." Pundamilia akamjibu kwa huzuni, "Binadamu anakufanyisha kazi na kukulipa kwa viboko." Mbwa wa nyumbani akamdhihaki mbwa mwitu, "Mimi binadamu hunipikia chakula kizuri, wewe kila siku unapigwa." Mbwa mwitu akamwambia, "Lakini umesahau kuwa umefungwa kwa minyororo na kuwekwa banda kama mfungwa." Paka wa nyumbani akasema, "Sisi mama wa nyumba hutupa chakula kila siku." Paka pori akamjibu, "Lakini mnakula makombo, bora sisi kula porini tukiwa huru." Wanyamapori wakaungana na kusema, "Heri kuwa huru porini kuliko kufanywa mtumwa, kufugwa na hatimaye kuchinjwa na nyama zenu kuuzwa buchani."